Tukishirikiana kutoa taarifa za wahalifu na uhalifu, mkatoa kwa jeshi la polisi, Manyara bila uhalifu itawezekana. Na wahalifu sasa hivi, Manyara bila uhalifu itawezekana. Na wahalifu sasa hivi wamekuja kusikiliza, wamo humu, wanaogopa, wamo humu. Kuna wengine nimewaona wamo humu, si wakamati kwa sababu leo ni nyama choma, lakini wamo humu wananiangalia, lakini nasema hamna, lakini wamekuja kuangalia tumejipangaje, mkakati wetu sisi tutawatumia Boda Boda na majaji, lakini wananchi kwa ujumla watupe taarifa za wahalifu na uhalifu, kwa sababu kuna Boda Boda wanabeba wahalifu aidha kwa kujua au kutokujua, lakini wanaogopa kutoa taarifa. Lakini tukiwa nao pamoja, tukiwa nao karibu, tutapata taarifa nyingi. Mathalani, kuna tukio ambalo lilitokea kijiji cha Saidoda, ilikuwa tarehe 14 mwezi wa kwanza Januari 2023. Kuna mtuhumiwa mmoja kwa jina moja anaitwa Nadi Noya. Huyu alimuua mke wake akiwa amelala, akamchinja chinja, na baada ya kumuua akatoroka. Na bahati mbaya huyo mtuhumiwa alifanya ukatili huo sio kwa mwanamke, kwa sababu ukatili huo alifanya kwa mtoto, kwa sababu huyo mtoto alikuwa bado ananyonya, mtoto karibia wa miaka 2. Mtoto anajua mama yake ni mzima, anataka kunyonya, kumbe mama yake ameshafariki, ameshauawa. Kwa hiyo ni ukatili mkubwa sana. Lakini cha ajabu hapo, kuna baadhi ya Boda Boda ambao sio waadilifu, na nyinyi mwakemee, walitumika kumtorosha huyo mhalifu. Tuwakemee Boda Boda wa namna hiyo, au sio wenzetu. Mtu kafanya ukatili, katoroshwa na Boda Boda. Ukatili wa mwanamke, lakini ukatili wa mtoto. Lakini kwa bahati nzuri, wiki hii huyo mtuhumiwa alikuwa ametoroka anajificha maeneo mbalimbali, tumemkamata wilaya ya Uyui, Tabora. Na kule alikuwa ameshajibadilisha jina, anajiita jina la Kichaga, sio Kimalo Kinani, na anaanza kushona, ni mshonaji, lakini ameshafanya uhalifu. Lakini kwa kushirikiana na Boda Boda na wananchi kwa ujumla, walitupa taarifa za siri, tumefanikiwa kumkamata. Hongereni sana Boda Boda. Kwa hiyo muone namna gani Boda Boda mlivyokuwa na mchango. Watu wamefanya ukatili wa kijinsia na watoto, lakini Boda Boda mmeshirikiana na jeshi la polisi. Wale waliokuwa na sio waadilifu Boda Boda ambao sisi tunawakemea, walimtorosha boda huyo mhalifu. Lakini Boda Boda ambao ni waadilifu waliweza kutupa taarifa pamoja na wananchi kuweza kumkamata huyo mhalifu. Na huyo mhalifu yupo kituo cha polisi, wakati wote utamfikisha mahakamani. Sasa natoa mfano, muangalie mchango wenu wa Boda Boda ulivyo. Wahalifu baadhi yenu wapo hapa hapa, lakini wakiona kwamba Boda Boda tumejipanga, mpo karibu na polisi, wataogopa, kwa sababu wanaenda kufanya mauaji, wanatumia Boda Boda. Lakini mimi niwahakikishie, wewe ukiona mhalifu amekukodisha, kaa kimya, usiseme tu, jifanye kama wewe utatoa siri. Njoo kimya kimya, toa siri kwa jeshi la polisi. Na mimi niwaahidi, mtakapotoa siri sitazivujisha, na mtu yoyote askari atakayevujisha siri, adhabu kali itachukuliwa dhidi yake.